Ah, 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 uko nami, ah, ah, huniachi, ah, ah, uko nami, ah, ah.
All right, makofi kwa Rehema jamani.
Mabaki wako tuko hivi. Backup. Unaweza kutufikiria kwa namna nyingine.
Ah, yeah, mmepita, mmepita.
Kabisa.
Ukatuangalia. Tukakuja tu kubackup.
Si ndio?
Safi sana.
Yeah.
Bana, tuko live on live na Rehema Simfukwe hapa kwenye Talanta Africa Show 107.7 Upendo FM Radio Dar es Salaam, Tanzania.
Yes.
Mimi nataka kufahamu Rehema Simfukwe,
Ndio.
ni biashara gani ambayo unajua ukiifanya hiyo biashara itakupa mawazo sana,
Umeanza.
Stress.
itakupa stress, itakukondesha, yani jinsi ambavyo umejaa hivyo.
Itakukondesha.
Yaani nyinyi mna matatizo.
Nuru ya uso, nuru ya uso tunayoiona, ile rangi iliyo glow itapotea akifanya hiyo
Haitakuacha salama.
Biashara gani?
biashara.
Ama biashara gani ambayo uliifanya ikakuletea msongo wa mawazo, yani ukasema hii biashara kwa nini imeingia hapa?
Mi ni mfanya biashara, kwa hiyo mpaka hapa nilipo kwa kweli sijafanya biashara ikanifikisha to that extent.
Okay.
Yeah, labda nikiingia nikaifanya nitarudisha mrejesho vizuri. Yeah.
Nimekuona mara nyingi sana ukipenda sana mambo ya fashion, mambo ya urembo, mambo ya uzuri. Umewahi kufikiria kuwa na kufanya zaidi kwa maana ya kuwa labda na duka la mavazi kama una pia kwenye event tofauti tofauti, safari za ndani na nje? Kuna mpango wote kwenye hili?
Yeah, napenda ikimpendeza Mungu nitakuja kusikia. Yes.
Watuonyeshe moja ya fashion.
Ikimpendeza watu wa rohoni tumeshaelewa.
Tushazama.
Ikimpendeza Mungu, unajua kuna vitu ukitaka kufanya ili vifanikiwe
Yes.
Yeah.
lazima kwanza umsikize Roho Mtakatifu anasema nini.
Yeah, anasemaje?
Moja kwa moja.
Aha. Okay.
Mwakani majira kama haya.
Ikimpendeza Mungu.
Ikimpendeza Mungu.
Ikimpendeza Mungu. Yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho kimekufanya hivi karibuni ukalia sana?
Wakati najifungua. Yeah.
Okay.
Ulikuwa nje ya nje ni nini?
Nimeulizwa kitu gani kilinifanya nikalie.
Ukalia sana.
Kwa interested.
Yes.
Huwa inakuwa hivyo kwa sababu umeshapita zaidi ya mara moja.
Yeah. Yes. Yeah, yeah. Inakuwaga hivyo kwa sababu uzao ni baraka. Yes, na wakati ninapata ile baraka kiukweli kuna namna mwanamke yeyote nafikiri huwa anapitia hicho kitu. Kwa hiyo the time unapata ile baraka, wakati tunabeba sawa, wakati tunaenda, lakini the time sasa unapokea ile baraka is different. Yeah, kwa hiyo kama mwaka huu kuna wakati nililia sana, basi wakati ambako napokea baraka ambayo Mungu amenipa.
Kwa mwaka huu, kwa wakati huu.
Yes, yes.
Alikuwa ni mtoto wa jinsia nyingine na wale ambao
Yeah, hiyo pia ilikuwa ni baraka nyingine zaidi pia. Na sikuwa najua kama nimebeba mtoto wa kiume. Yes. Because mara zote nilikuwa nikienda hospitali anakuwa amejificha, sioni.
Na
Yes. Sasa mwisho wa siku nikasema probably atakuwa naye ni wa kike tena kwa sababu waliopita pia walikuwa wanajificha hivyo hivyo. Kwa sasa unajua kawaida nasema okay, maybe atakuwa pia yeah, wa kike, yes. Kwa sasa mpaka naingia najua kabisa, nahisi ndani yangu kwamba inawezekana atakuwa, and I was ready for that kwa sababu napenda pia watoto wa kike.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa umeshaandaa jina lake tayari?
Jina la Divine nilikuwa nimeshaliandaa.
Kwa hiyo anaitwa Divine.
Yes.
Jamani, makofi kwa Divine all the way from the USA.
Yeah, yeah.
Wow.
Tulikuwa tumeshaliandaa tayari.
Na watu walikuwa wanajiuliza why Rehema ameenda kujifungulia nchini Marekani na sio hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Tunajua kuna watu wamekuwa wakifanya pia, lakini tuliona ulienda kama kihuduma.
Yeah, yeah. Yeah, ilikuwa imeenda kihuduma. Hiyo ndio ilikuwa aim ya mimi kwenda Marekani kama mara kadhaa zilizopita ambavyo nilikuwa naenda.
Yeah.
Na this time nilikuwa na tour ya miezi 3 non-stop. Kwa hiyo wakati sasa nataka tena nirudi nyumbani kwa sababu sikuwa nimeplan kwamba nitaenda kuzalia nje. Wakati nataka nirudi, so doctor ambaye alikuwa ananiattend kule akaniambia kwa afya yako zaidi na mtoto, it's good ukajifungulia huko.
Yeah, so it was just like that.
Mm. Okay.
Yes.
Tofauti ya kule na huku ulionaje?
Kule ni nchi ambazo zimeendelea, kwa hiyo tofauti upo, siwezi kukataa, lakini kwenye maeneo madogo madogo yeah, experience ni tofauti, nisiwe muongo, kwa sababu kule ni tofauti kidogo na huku, lakini all in all nimeshajifungua tayari, Mungu ametupa baraka na nimerudi nchini kwetu.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mama Divine.
Amerudi na Divine, Mama Divine.
Yes. Come on.
Yeah.
Okay. Kuna kitu kimoja ambacho always huwa natamani pia kusikia.
Ndio.
How was maandalizi yako ya huduma? Nazungumzia swala la huduma sasa, kutoka kwenye swala la familia.
Ndio.
Maandalizi yako ya huduma, unapotamani labda kupanda madhabahuni, kitu gani ambacho kina click kwenye akili yako haraka zaidi?
Kwanza kuombea huduma mahali ambako nakwenda, kwa sababu sio kila madhabahu unakuwa umeizoea,
Mm-hmm.
au sio kila madhabahu inakuwa, nisemaje, sio kila madhabahu unakuwa umeshawahi kuipanda. Kwa hiyo kila madhabahu iko na experience yake tofauti. You see? Na kila huduma Mungu kuna namna huwa anatakiwa kuongea na wewe kuhusiana na huduma fulani. Kama jana nilikuwa labda kanisa fulani, so nikaenda na experience ya jana, Mungu ni wa tofauti.
Mm.
Sehemu ambako unakuwa umealikwa kuna a special assignment ambayo Mungu anatakiwa kukupa kuhusiana na hao watu. Kwa hiyo lazima ukae kwenye maombi, umuulize Mungu nini natakiwa kwenda kufanya. Sawa, tutaimba nyimbo pengine zile zile, lakini ministration ile ya kimungu haitakiwi kufanana the same na ulofanya last week, kwa sababu Mungu anakupa assignment ya tofauti. Kwa hiyo kuomba, kusoma neno na meditation, kumeditate zaidi ili kuweza kupata ujumbe ambao Mungu anataka ukafanye.
Mm.
Yeah.
Okay. Ni ukweli gani ambao uko unatamani Watanzania waufahamu kuhusu wewe ambao umekuwa nao kwa miaka mingi sana?
Ukweli.
Mm.
Nadhani bado hawatakiwi kufahamu.
Bado haijua ukweli.
Bado hawajua ukweli. Siku ukiwa ukweli wataujua.
Mm.
Yeah.
Kwa nini sio wakati huu?
Kwa sababu sio wakati wa Mungu.
Huh?
Yeah.
Are you sure?
Yeah. Wakati wa Mungu ukifika, kila kitu huwa kinafahamika.
Mm. Okay.
Yes.
Lakini ni kitu ambacho unatamani Watanzania waje wafahamu.
Yeah.
Unaweza ukatumegea kidogo.
Hapana. Wakati wa Mungu haujafika.
Wakati wa Mungu kaka haujafika.
Okay.
Okay.
Wakati wa Mungu haujafika.
Mm.
Yeah.
Na bado unamuita Isaya kaka mpaka leo.
Ama ni nini? Jinsi tulikuwa naye hapa brother.
Hapana. Kwa sasa ni mume wangu.
Yeah. Okay.
Sasa ni baba watoto kabisa.
Mm. Manka alikuwa anatamani sana kupata ile love story yenu ilikuwaje? Alikuwa anatamani alikuwa anasema Rehema akija hapa
Mlikutana wapi? Safari yenu ilikuwaje? Kuna vichangamoto fulani ambavyo labda mlivipata na ndo alikuwa yeye tu mke wangu moja kwa moja.
Kwa nini akawa Isaya? Nakumbuka alikuwa anaimba kanisani. Kwa wakaka wengi walikuwa wanamuona Rehema, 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 Rehema.
Yeah. Swali nasemaje?
Katika safari yenu ya kuelekea kuwa mume na mke mpaka
Kidogo.
Ndio.
kwenda madhabahuni kufunga ndoa, kuna kastori gani kakuvutia ambako mpaka leo unakakumbuka?
Ndio. Ni hiyo ya kutoka kuwa kaka kuwa mume.
Mm.
Cha kwanza. Isaya mimi nilikuwa naimba kwaya KKKT Kigogo. Ndio pale nimekuwa kwa miaka yote kabla sijaolewa. Na Isaya kaka yake alikuwa ni katibu wangu wa kwaya.
Mm.
Yes.
Kaka, umeona pasi hizi?
Katibu wa kwaya.
Mm-hmm.
Yeah, alikuwa ni katibu wangu wa kwaya. Na I remember siku moja akaniambia, wewe inabidi mdogo wangu akuoe.
Ah.
Tulikuwa tu kwenye utani na jokes na nini. So tukaanza tu kuitana shem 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 shem, lakini sikuwa simjui mdogo wake.
Okay. Mm.
Na remember kuna wakati kwenye harusi ya shemeji yangu alikuja. Akasema ndo yeye mwenyewe ndo huyu.
Ulimuonaje kwa mara ya kwanza Papa Isaya?
Ndo
No, sio kama nilimuonaje, lakini si unajua sisi wanawake yani tuna TBS zetu.
Matarajio, yes, yeah.
Yaani
Sasa mbona hajajaa bado kwenye TBS zangu?
kuna vitu vyako.
Kwenye TBS zako zilikuwa ni zipi?
Usiende huko. By that time nikasema ndo huyu tulikuwa tunaita shem shem.
Yes.
Nikasema ngoja kwanza. But lakini ile shem shem ikawa inaendelea. So tukaanza kuwa tu marafiki. Kaka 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 hivyo. By that time mimi nilimuomba Mungu kwamba natamani nikimaliza tu shule niolewe.
Kwa maana ya
Okay.
Yes.
sekondari au chuo kikuu?
Chuo.
Chuo.
Nikimaliza chuo, yes. Niolewe. And by that time nilikuwa tayari niko chuo. Yeah, kwa hiyo sasa nikaona kama vile Mungu anakaribia kujibu maombi yangu. Ushawahi kuona unaomba kitu alafu ombi lako linakuja linataka kujibiwa and you're not ready.
Yeah.
Yes. Kosa nikasema mbona kama imekuwa tena haraka. You see? Nikasema ngoja kwanza nisubiri subiri kidogo. Sasa Isaya ilivyokuja tukaanza kaka kaka, hey, kaka Isaya, kaka Isaya hivyo. Nikata nishasahau kama tulikuwa tunaitana Shem na katibu wangu.
Na
Yes. So baadaye kaenda mume wangu tu alinipigia simu. Siku moja nakumbuka alinipigia simu akaniambia, "Hey Rehema, unaendeleaje?" Nikamwambia naendelea vizuri, shikamoo Isaya, marahaba. Akaniambia tu kitu kimoja, akaniambia, "Rehema, naomba uwe mke wangu."
Straight.
mbona ghafla?
Straight, hakuenda sijui na kuota kwenye na kuona sijui kwenye glasi, sijui na kunywa maji ya no, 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 he was straight like that.
Nakula kwenye glasi. Bwana amenionyesha. Ah.
"Rehema, naomba uwe mke wangu." Nikastaki kama dakika mbili, nikasema eh? Kwa sababu sijawahi kupata experience kama hiyo, mtu kuniambia naomba uwe mke wangu.
Ah.
Yeah, kwa hiyo nikasema mbona kama ameenda kiutu uzima sana, yani kuna zile
Kuna vitu fulani vilikuwa tegemea.
Ameenda spidi sana.
Yeah.
Yeah, naomba uwe mke wangu. Nikasema oh, nikamwambia ngoja kwanza. So nikaingia kuomba, sikuchukua muda mrefu kwa sababu nilipata amani ya Mungu ya ajabu.
Ah.
Yes, yani sikuchukua muda mrefu, nikamwambia the answer is yes.
Okay.
And from there vitu vikaendelea, sikuchukua muda mrefu nikaolewa. Yeah.
Okay.
Umesikia Chiles kwamba alivyoambiwa
Mmesikia kina dada si?
Jamani, ndo mnishutumu.
yeye aliingia kwenye nini?
Yeah.
Kwenye maombi.
Ndo mnishutumu.
Sisi tunakwambia tu.
Mama, na ukisikia amani usichelewe. Shida sasa mnachelewa sana.
Na akija straight kama hivi.
Eh? Si ndio?
Akija straight maana kwa sababu
Sasa si ndo unaingia kwenye maombi kama alivyosema.
Straight ni ya kwanza. Point ya pili amesema maombi.
maombi.
Ya tatu ni kusema yes.
Haraka.
Sio haraka, yani unasema yes baada ya amani ya moyo
Lazima amani ya Mungu sasa iamue ndani yako.
Yes,
Yeah.
ilikuwepo pale.
yeah.
Umeona? Ulikuwa na huduma ya wasichana, vipi inaendelea na ni nini ambacho unazungumza nao hasa Gen Z?
Ndio. Hiyo huduma ya wanawake niseme in general nimekuwa nikifanya kabla sijaanza kuimba. Yeah. Yeah, inaitwa Sisters in Christ. Na nakumbuka miaka mingi ya nyuma wakati niko form 2, kuna kakangu mmoja anaitwa Titus akaniambia, "Rehema, una kitu ndani yako, naona kuna kitu, una huduma ndani yako." Sasa mimi I was like, huduma form 2 kweli? Yeah, nikasema haitawezekana. Nikatoka pale nikaenda nikamfuata dada yangu wa kwanza. Nikamwambia, "Dada, mimi nina huduma. Nimeambiwa nina huduma ya wanawake." Akasema, "Wewe unaumwa wewe. Huduma ya wanawake unaijua huduma ya wanawake Rehema?" Nikamwambia yeye ameniambia nina huduma ya wanawake Katitu, sasa inabidi tuombe na nini na nini. Ku cut short the story, baadaye tukaenda, Mungu akanipa neema, nikisema nilikuwa na kitu cha kukusanya wanawake sana na nilikuwa napenda. Nakumbuka miaka nyuma nilikuwa naweza nikakusanya wanawake hata sisimami mbele kusema chochote. Kuwaona tu wanawake wako pale wanahudumiwa, hata kama nitachagua mtu mwingine asimame ahudumie. Nakumbuka by that time nilikuwa namwekega sana Angel magoti.
Yeah.
Yes, nikwambia Angel njoo nimeandaa ibada na nini.
Okay.
Angel anakuja na nisupport. Kipindi hiko yani bado yani sieleweki.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nimekuwa nikifanya sana hivyo na naandaa makusanyiko ya wanawake, tunaenda, nitaandaa hapo, watakuja wataombewa. Kuna kitu tunaandaa kinaitwa spiritual clinic. Kuna wanawake ambao wanatamani kutoa vitu vyao moyoni lakini hawana mahali pa kuvisemea.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunakutana nao, naandaa watu kwenye vyumba, wanaenda wanaongea nao, wanaponywa. Hivyo baadaye kuna kitu tulikuwa tunaandaa pia kinaitwa Tembea mashuleni ambako pia tumekianza sasa hivi rasmi tena.
Mm. Yeah.
Tulikuwa tunaenda mashuleni tuna mazanaki wapi. Sasa by that time nilikuwa sifahamiki, kwa hiyo sasa ukienda pale wewe ndio unaanza kuhangaika, wewe njoo, njoo niongee na wewe, ilikuwa ngumu.
Mm. Yeah. Yeah.
You see? Kwa hiyo bado inaendelea, bado nafanya, tuko kuna wahitaji tulikuwa tunawajengeaga nyumba wa mama ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. So we have been doing that.
Mm.
Baadaye Mungu akaja akajifunua kupitia huduma ya uimbaji, of which ndo tunaendelea kufanya, lakini baadaye Mungu akasema niendelee tena kufanya.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tumeanza na huduma ya mashuleni.
Okay.
Tumerudi kuifanya sasa kwa uzuri na kwa ukubwa zaidi. Lakini pia huduma zingine za wanawake ambazo nazifanya bado nazifanya, lakini nazifanya bado chini kwa chini.
Mm. Aha.
Yeah.
Ni kesi gani kubwa ambazo mabinti wamekuwa wakikuletea?
Mahusiano.
Eh?
Yes.
Kwenye engo ipi sasa hapo?
Mahusiano. Kuumizwa na wanaume.
Mm.
Yeah.
Haujawahi kuuliza kwamba na wao wanawaumiza wanaume?
Kumbe wanaumizwaga wanaume.
Sasa wale unajua mimi huwa na watemu kama wadogo zangu au wengine wanakuwa dada zangu, you see.
Wahanga. Mm.
Kwa unajaribu kuvaa kiatu chake.
Mm.
Mtu anapokuletea maumivu yake usimwambie tena na wewe sasa wewe ulimuumiza.
Mm.
Unajaribu naye kukaa kwenye kiatu chake, then ndo unamsaidia.
Yeah.
Lakini jambo kubwa ambalo kiukweli lina wakuta wanawake au wadada niseme, mahusiano, kukataliwa, roho ya kukataliwa.
Mm-hmm.
Unakuta mtu ameingia kwenye mahusiano akiamini anapendwa, baada ya muda yule kaka anamfanya vibaya.
Oh.
Kwa hiyo anajikuta ya uchungu unajaa ndani, anashindwa kufanya chochote.
Anaondoka.
Kwa sababu uchungu ukijaa ndani huwezi kufanya kitu kingine, huwezi.
Mm-hmm.
Hata unaweza kufanya biashara hapo kama una roho ya uchungu ndani yako, kuna vitu haviwezi kwenda.
Mm. Oh yes.
Yeah.
Mm-hmm. Kwa hiyo unawashauri nini sasa hivi wasichana ambao wanapitia mazito? Kuna ambao wanapitia mambo ya kifamilia, yani anaona kama anastaki ama yeye ndo anategemewa kwao na hakuna uwezo, lakini mwingine ana changamoto za muda za kiafya, mwingine ana changamoto za
Yes. Yeah. Ndio. Wengine wanabakwa.
amefanyiwa ukatili wa kijinsia.
Yeah. Kuna ukatili wa kijinsia unafanyika.
Uh-huh.
Kwa hiyo huwa tunawashauri vitu vingi.
Mm.
Kuna wakati pia huwa tunakuaga na watu kabisa wa specialist ambao wanahusika na mambo ya counseling. Kwa sababu wao wanajua mimi naweza nikawa na huduma ndani yangu lakini nisifike to that point.
Mm. Yeah.
Pengine nikawa nimebase spiritually sana. Naambia ni mapepo labda ni nini, lakini kuna mtu anaona hii ni zaidi ya pepo.
Mm. Yeah.
Hapa anahitajika pia apate maybe psychological treatment, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo viko vitu vya aina nyingi. Kwa hiyo kama kuna mtu ana shida lazima umwangalie. Hii shida ipo kwenye spiritual au hii shida inatakiwa asaidiwe kwa namna ipi nyingine.
Mm. Okay.
Yeah.
All right. Mm-hmm.
Mimi nilikuwa natamani pia kujua hapo, dada Simfukwe, kwenye maisha yako ya huduma ya uimbaji ama ya kuhudumia watu tofauti tofauti, kuna mahali ambako ulipita, ukiachana na kupata baraka za watoto, kuna mahali ambako ulipitishwa na Mungu mwenyewe ukasema hiki kikombe kama sio Mungu sijui ingekuwaje?
Ndio. Ndio. Yeah, yako mengi.
Share kile ambacho ni common ambacho
Ipo siku nitashare.
kiko nje ya uwezo wako.
Yeah, iko siku nitashare. Yako mengi sana.
Hata kimoja ambacho unahisi kwamba
Ipo siku tutaandaa kabisa. Nitamwambia kaka Pazia,
Pazia.
Mm.
tutaandaa kabisa siku nitakuja kushare.
Okay.
Okay.
Unapo
Mm.
Ila muwe na leso nyingi za kufuta machozi.
hey.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Hasa huyu.
Kuna safari umepita.
Zipo nyingi sana.
Ni safari ipi ya kihuduma? Ama yani ni tukio gani ambalo limewahi kutokea katika safari zako za kihuduma ambalo linaweza kuwa ni la kufurahisha ama pia la kushangaza ama la kusikitisha, yani ambao unasema hii hapana. Paul Clement alitupatia moja alipoenda nadhani ni Mwanza, akashushwa kwenye stage and all that baada ya kuhudumu na nini pale.
Ndio.
Kwa upande wako ni tukio gani
Kuna siku tulialikwa bwana.
Mm.
Kuna siku tulialikwa mahali nchi ya jirani, na tulipofika kule tukahudumu vizuri kabisa kila kitu.
Mm. Okay.
Sasa ndo tulikuwa katika harakati za kuondoka, yule aliyekuwa ametuhost ghafla akawa haonekani.
Mm. Yeah.
Na the bad thing nilikuwa niko na team.
Mm.
Nilikuwa nimeenda na team.
Basi ikawa ni ngumu sana kwangu kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda kwenye hiyo nchi, na unajua timu unaoenda nayo inakuwa inakuamini.
Wanakutazama wewe pia.
Mama.
Yeah, inakuwa inakuamini, na nilikuwa niko na mtoto mwingine mdogo by that time. Kwangu hiyo ilikuwa ni ngumu katika situation za kihuduma, hiyo ilikuwa ni kitu kigumu kidogo kwangu. Mwisho wa siku sikuwa peke yangu, nilikuwa na watumishi wa Mungu wengine, kaka zangu wa hapa nchini na wengine wa nchi zingine jirani. Kwa hiyo mwisho wa siku tukajikuta tumeenda polisi.
Walizulumiwa.
Yeah, mwisho wa siku wale wa kaka zangu wengine wa nchi jirani wakataka sasa hapa ili tuweze kurudi nyumbani, maana hata ticket au namna means ya kurudi pia ilikuwa ni ngumu.
Oh.
Yeah, kwa hiyo nikasema sasa hapa inabidi tupo na yetu ni kwenda polisi.
Police.
So yeah, ikawa hivyo, lakini mwisho wa siku tulisaidika na yule mtu baadaye akaja akatubu, vitu vikaenda sawa, lakini it was too late.
Wakati huo mmesharudi.
Okay.
Yeah, tulikuwa tumesharudi nyumbani kwa kusota sana.
Oh yeah.
Aliongeza mara mbili ya usumbufu uliojitokeza ama alisema
Hapana, hapana.
Kama
nisameheni na Bwana awabariki?
Hapana.
alikimbia anaongezaje? Kumbuka pengine mfuko wake ulitoboka.
Hapana.
Sasa polisi zinaweza ikawa imeamua bwana, utabidi uongezee tena gharama ambazo umezitumia ku stay here.
Hapana.
Mioyo yenu ilichukuaje? Mliachilia hapo?
Mwanzo of course kughafilika kupo. Unaona sasa huyu mtu ametuchukuliaje?
Alikuwa na maana gani?
Unaelewa alikuwa na maana gani kututoa na kundi zima nani?
Yeah.
Kutoka nchini kwetu.
Hapo patikane
Unaona? Yeah.
Nje.
ugenini.
Na sio kwamba alikuwa hayupo, kwamba katukimbia mazima.
Yeah.
Alikuwa pale na unamuonea huruma kabisa kwamba sasa hana namna kuwarudisha.
Ila daladala.
You see? Sio kwamba alitukimbia, lakini hana namna kuwarudisha nyumbani.
Ah, okay. Kifedha kwa maana zaidi.
Ehe, hana namna kuwarudisha nyumbani. Kwa sasa nabaki naona muonea huruma, nasema maskini kaka wa watu. Sasa tufanye basi turudishe tu, hana namna kuwarudisha. So it was like that. Lakini baadaye tukaja tukatubu, akatubu tu vizuri and we are very okay mpaka sasa.
Yeah. Aha, mko na amani naye.
Yeah, kabisa.
That's nice. Tarehe 1 na 2 kuna ibada Wakati wa Mungu season 3
Ndio. Yes, double impact.
Double Impact. That's nice.
Yeah.
Hebu tuelezee season ya kwanza, ya pili, ya tatu, kitu gani ambacho wewe personally umekigundua na unasema hii season 3 naomba sana Mungu hii double impact ikawe halisi.
Okay, tofauti ni kwamba season ya kwanza na ya pili ni tofauti kidogo na hii season ya tatu, kwa sababu pia ya tatu ni double impact. Season ya kwanza tulikwenda kwa theme ya tumtukuze kwa ubora, na season ya pili ikakwenda kwa jina la So Much More. Hii ya tatu ni double impact, kwa maana ya kwamba tunatazamia kufanya ibada mbili tofauti. Tunatazamia kufanya ibada Mlimani City kama kawaida, kwa maana ya maono ambayo yapo kulingana na wakati wa Mungu kwamba ni kufanya na corporate people, lakini pia tumeamua pia kutoka nje kufanya pia na watu wengine uwanjani. Kwa hiyo tutakuwa na event mbili ambayo tumeita double impact, kwa maana ya Mlimani City pamoja na Leaders Club.
Okay.
Yes.
Sawa. Watu wana Mlimani City pamoja na Leaders Club, viwanja vya Leaders.
Yes. Ndio.
Watu wanaingiaje kwenye event ya Mlimani City na event ya Leaders Club?
Na mapokeo yakoje?
Yeah, kwa kweli mapokeo ni mazuri. Mapokeo ni mazuri sana sana sana. Na tunawashukuru sana Watanzania kwa kuipokea Wakati wa Mungu season 3. Lakini pia kama kuna mtu ambaye ananisikia hajapata tiketi yake, apate tiketi yake mapema, kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya Tanzania tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu.
Yeah. Come on, somebody.
Mungu ametupa neema ya kumleta mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi all the way from Rwanda.
Hallelujah. Come on, makofi jamani.
Kwa hiyo kwa sababu ni tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, basi ninawasihi sana Watanzania, hii si huduma ya kupitwa nayo kabisa.
Okay.
Kwa yeyote ambaye ananisikia, Israel amekuwa baraka, mimi mwenyewe ananibariki sana, apart from ni kaka yangu, ni rafiki yangu, lakini pia kwenye habari ya huduma ametubariki sana. Najua sio peke yangu, watoto, kwa vijana, kwa wazee, Ya, kwa hiyo sio jambo la kukosa. Kwa hiyo Mlimani City itakuwa ni tarehe 2 ya Novemba, lakini Leaders Club itakuwa ni tarehe 3 Novemba.
Okay.
Na tarehe 2 Mlimani City kutakuwa kuna viingilio vitatu, kwa maana ya VVVIP kwa shilingi 500,000, lakini VVIP shilingi 300,000 na VIP shilingi 100,000.
Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye anatamani kuja kumuona Israel na kumtukuza Mungu na waimbaji wengine wa hapa Tanzania kwa Mlimani City ataingia kwa hicho viingilio.
Yeah.
Lakini kuna mwingine anasema natamani nikae kwenye meza, labda nikae kwenye meza na familia yangu, nikae kwenye meza na wafanyakazi wenzangu, marafiki.
Mm.
Familia.
Meza moja inakwenda kwa shilingi milioni 3. Lakini pia kama mtu huna rafiki labda kuja naye huko peke yako unatamani kukaa kwenye meza, utalipia 300,000. Meza moja ni milioni 3 ambayo inakuwa ni ya watu 10.
Mm.
Lakini ukitaka kukaa kwenye meza peke yako utalipia shilingi 300,000. Utakaa pamoja na watu wengine lakini mtakuwa kwenye round table.
Mm-hmm.
Ya, lakini pia 100,000 utakaa kwenye kiti bila meza. Hiyo ni kwa kiingilio cha Mlimani City.
Mlimani City.
Tarehe 3 kesho yake tunakutana tena Leaders Club. Israel Mbonyi pia naye atakuwepo. Moto ule ule ambao uliwashwa pale Mlimani City, huo huo utawashwa Leaders Club.
Yeah. Leaders.
Kwa hiyo kama ulishindwa kuwepo Mlimani City, basi ujitahidi Mtanzania uweze kuwepo Leaders Club. Na kiingilio cha Leaders Club VIP ni shilingi 50,000.
Mm.
VIP utapewa kabisa special treatment nzuri kabisa, mtakaa kwenye meza na mtaona kabisa kila kitu kinachoendelea kwa ubora. Lakini mwingine anasema labda mimi nataka nije Leaders Club nikae kwenye meza na familia yangu.
Mm.
Meza moja ya watu 10 ni 500,000. Kwa hiyo ukiamua kukaa na familia yako unaweza ukachukua meza ya 500,000, au ukataka mimi mwenyewe tu nikae VIP utalipia shilingi 50,000.
Mm. Okay.
Na regular kwa Leaders Club ni shilingi 20,000.
Mm-hmm.
Kwa hiyo viingilio kwa Leaders Club ni viwili. Kuna kiingilio cha shilingi 50,000 ambao ni VIP na regular ambao ni shilingi 20,000.
Okay.
Yeah.
Tickets zinapatikana vipi?
Tiketi zinapatikana Nilipe app. Ukiingia kwenye simu yako unaenda pale Play Store au App Store, andika Nilipe. Utaona hiyo application inaitwa Nilipe, utai-download, lakini utaenda kwenye sehemu imeandikwa event. Ukibonyeza kwenye event itakupeleka, utaona kuna event zetu pale za wakati wa Mungu. Kwa hiyo utachagua unataka ipi, ya Mlimani City au unataka ya Leaders Club.
Mm. Okay.
Then utalipia ya kwa idadi ya tiketi ambazo unazitaka.
Mm-hmm. Sawa. Tutegemee exclusive kati ya Rehema Simfukwe na Israel Mbonyi ene collabo katika season hii ya pengine ya wakati wa Mungu. Ndio season ya wakati wa Mungu.
Hapana.
Bado.
Hapana.
Kwa nini mlimfikiria Israel na si mwimbaji mwingine
Oh, wakati wa Mungu umemfikia Israel.
Mm-hmm.
Ndio.
Lakini sio wakati wa Mungu wa Israel na Rehema kufanya collab.
kufanya collab?
Yes. Yeah.
Na yuko serious kaka?
Wakati wa Mungu utafika.
Okay.
Okay.
Sawa.
Mm.
Yeah. Tumemwita aje atuhudumie.
Sawa.
Kwa wakati wa Mungu ukifika, basi tutamuita.
Aha. Mm. Baada ya kuhudumu yeye.
Kaka hakusemeshi.
All right. Hivi AFM ulisomea nini?
IFM IT.
IT.
Yes.
Taaluma yako unaitumia?
Naitumia kwenye I say. Huruma. Shemeji yangu uko pale kalipa ada ujue hapo. Niuza maswali ya ajabu.
Na nimekuuliza makusudi kwa sababu yuko pale mlipaji.
Kiukweli nilitumia kidogo sana. Yaani nilitumia kidogo sana, lakini unajua bwana, ukienda shule umeenda shule tu, hata kama utatumia kitu ambacho umekisomea, lakini kuna vitu extra unakuwa Mungu anakusaidia kuvipata.
Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Na hata katika huduma hii ambayo Mungu amenipa, basi hata kama siitumia 100% kabisa kwamba niko na kompyuta nafanya nini na nini, lakini kuna sehemu naitumia kwenye utumishi wangu.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Ukitoa kuimba, stari yako nyingine ni ipi?
Kukaa na familia yangu.
Mm.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mm.
Napenda kukaa na familia sana.
Mm-hmm.
Kuna wakati naweza nikasema nitaenda spend, sijui nifanye nini.
Yeah.
Najikuta siwezi. Yaani mwisho wa siku basi tu nimekaa na familia yangu na enjoy.
Nyumbani pale.
Napenda kukaa na familia na watu ambao
Wanakuzunguka.
Wanakuzunguka.
yeah, yani hivyo tukae, tule, tufurahi.
Enjoy.
Yeah.
Bana, inabidi siku moja tumvamie.
Si ndio?
Anapenda.
Ana familia yake moja hiyo, ukipita kwenye social media unaona anamwalika, anaweka pale.
Yeah, inabidi tumvamie. Yes, inabidi
Tutakuja Talanta.
Yeah,
Na
tutakuja bana.
karibu sana.
ulikuwa toka tumeanza kipindi umezungumzia sana mambo ya kitimoto kitimoto.
Ah, ndio.
Kuna namna connection.
Fundi.
Ufundi.
Yeah, fundi.
Weekend tutamtafuta
Fundi kabisa.
Roho Bwana aseme nawe dada
kama atakuwepo.
Fundi
Ray.
Hamna tabu kabisa.
kabisa.
Tuje kwako siku moja Team Talanta.
Yeah.
Kabisa, yani nitafurahi sana.
Alright. Tukiwa tunamalizia hapa, Rehema Simfukwe, sema kitu kwa Mtanzania kuhusiana na ibada ya wakati wa Mungu ambaye amekusikiliza hapa.
Kwa kweli Watanzania ambao mnanisikiliza, mimi binafsi I'm so excited, japo mimi ni one of the people ambao pia tunahusika kuandaa hiyo ibada. Mimi mwenyewe niko so so much excited kwa ajili ya ibada hii ya Wakati wa Mungu season 3. Mungu ametuandalia mambo makubwa na tumemsema kwamba kaka Israel anakuja, na sio tu Israel, tutakuwepo pia waimbaji wengine kutoka hapa Tanzania. The good thing about Tanzania bwana, ninapenda Tanzania kwa sababu Tanzania wanapenda waimbaji wao. Yeah, miaka iliyopita tulikuwa tunafanya Wakati wa Mungu, lakini tulikuwa tunafanya na waimbaji wa hapa nyumbani. Mwaka jana tukafanya na kaka yetu Patrick Kubuya from Congo, lakini tulifanya pia na waimbaji wa hapa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo tumeona Watanzania wakionyesha love kubwa sana kwa waimbaji wetu wa hapa nyumbani. Kwa hiyo pia this season tutakuwa pia na waimbaji wengine kutoka hapa nyumbani. Nitakuwepo mimi Rehema Simfukwe, atakuwepo Joel Lwaga, atakuwepo Bella Kombo, atakuwepo Paul Clement, atakuwepo Boaz Duncan, atakuwepo Dr. Ipiana, atakuwepo Agape Gospel Band, Neema Gospel Choir, atakuwepo Ambwene Mwasongwe, atakuwepo mama yetu Upendo Kone. Yeah, kwa hiyo unaweza ukaona hiyo list namna gani ambavyo inakubariki. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania wanunue ticket haraka iwezekanavyo.
Okay.
Yes.
Thank you so much for your time.
Amen.
Na karibu tena.
Asante sana.
Tutatenga sasa ile siku ambayo umesema
Ya kwenda kwenye barbecue.
Ya barbecue.
Ya barbecue na story na zile stories sasa zile shuhuda zake.
Hiyo hamna kabisa. Si ndio?
Mtazipata.
Yes,
Na
Tutazipata kabisa.
tutazipata.
nitakuja hapa kuwaambia.
Yeah. Yes, yeah.
Mbona anajiweka mwenyewe?
Nitabadilika kiroho na kimwili.
Mbona anajipeleka mwenyewe?
Sawa. All right.
Amen.
Ah. Lebrakade zakataya mande. Zakataya mande.
Na mimi wakati naingia nikasema tunayo nini?
Kuna jambo.
Ndio sasa.
Tutazungumza.
Tuna siri?
Sasa kama Mduma amelipitisha na yeye basi ni la Mungu.
Dada Rehema, haya mambo yaende kiroho tafadhali.
Kabisa.
Unamwona Jean Pazia ananipatia.
Lakini cha kushangaza, mbona Pazia anazubaa au Mduma unasema?
Okay. Yeah.
Lakini wewe
Aombe.
ila si mmeona walivyokaribiana leo toka kipindi kinaanza. Wamekaribiana sana leo. Yaani wamekaribiana.
Mimi ni kaka yake wa kiroho.
Na mimi pia na Isaya tulianza kaka. Tulianza na kaka mtumishi.
Kilichobaki ni history.